Iko Nini.
Iko Nini.
Vile unacheki jo, kuna event tumetoka na leo ndo nimenotice come to dress shirts. Like I have very few dress shirts and as you can see this one is hanging on to dear life.
Okay.
Kitambi yangu inakuwa bigi and later tutakuwa tukibonga juu ya kitambi ya David Ndii, but it just shows you how things can be.
Okay.
Kama sana shindwa tumetoka wapi, by the time tunarekodi we are straight from Octopizzo's album launch, which was an interesting one because first of all the way our trip started, so tulikuwa joined na Zack, alafu tuka order cab, and then the cab guy decided to be a funny guy pretending hana fuel, kapitia katikati ya tao, akafanya tukastick tao I think kwa traffic for around 30 minutes, eh?
Yeah. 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 'Cause yeah, tulitoka hapa almost 5, eh?
So delayed us by 30 minutes. Yes.
Tulikuwa tunatoka tao 5, 5:32.
He wasted our time kabisa.
Yeah.
So he was the sort of guy I didn't even give him a tip. So hizo nimenotice siku concentrate na nini yake, so sikumrate, but I should have given him one star cause kuna hiyo ujinga ile happenigi.
Yeah.
But sasa tukafika hizo maside, so tulikuwa tunaenda the official residence of the EU ambassador, and of course invited by Octopizzo himself.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tukafika pale, so tuambie jo, how did you feel tukiingia kwa, tuanzie hapo kwa gate vile tulipotea?
Pizzo day. Yeah. Lots of security. As in we didn't know kuna baro yenye, of course we can't expose the name.
Yeah.
Kuna baro yenye we didn't know actually where it is on the map. So but the fact that kulikuwa na heavy security presence, uka guess ni pale, but you weren't sure.
Tukajua. Yes.
So dere unajua hata before he got there alikuwa amesema he's not even using the map. Unakosaje kutumia map place ya mababi?
Yeah, alikuwa dere moja wa ajabu kabisa.
Si ndio?
Yes.
Labda mwambie mi ni pale, hiyo avenue ni ile. Anasema ati si hiyo. Mwambie it's that one. It's kwa poster.
Yeah.
So of course we get there, there's heavy police presence, our boys in blue. Yeah, of course tuliturn to one, then mmoja alikuwa shafika hapo hivyo akatuuliza, "Hey, you guys mnaenda wapi?" Mwambie tunaenda to this address, nini EU residence. Okay, ni hapo, yeah. So oh, si ni pale, ni ile boma. Oh, okay.
Walita boma.
Yeah, ni nyumba hii.
Damn, okay.
So of course tukaenda pale kuingia, there's the nini, nilikuwa there's for the first time I saw two lists, and if your name appears on one list, it must appear on the next list.
Yeah, they have to confirm.
Yeah, that was of course ulikuwa umefriziwa juu you don't have an ID.
Yeah, ID. Then some dude recognized me and yeah, tukabaki tumeingia.
Yeah, akasema wewe tunakujua wewe ingie. So of course, yes, of course, so tukiingia pale, like wale wasi walikuwa na to receive those delegates, eh? Yeah, like hi.
Yuko the deputy, was it a deputy ambassador?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Alisema hi, how are you?
Alisema sijui. Alisema like some very high post. I was like, are you here? Because who are you? Nikasema podcaster. Motherfucker.
Yeah.
Okay, tukabaki tumeingia. Alafu kitu ilikuwa interesting ni vile tuliingia, of course the first people tuliona ni watu wa mic check.
Yeah.
So tuko na Maria na Mwas.
Maria na nani na Mwas.
Hao ndio hupatikana pahali. Ile raha nyingine ipatikanagi. Chaxi wa rare. That dude is rare.
Nasikia hata is not even in the country.
Yeah, yuko masaiza dubs saa hizi.
Yeah.
So hao ndio
Asha chucks. Asha chucks out, yeah.
Yeah. So hao ndio tuliwapata.
Yeah.
Alafu of course kitu moja ile tulitoka na Ian ndio tukiwa nayo jo ni kitu inaitwa ubao.
Yeah.
So tulikuwa na ubao kiasi, but pia in the process tu ile time tu tulianza kubonga nao hivi, Pizzo Day akatokea jo.
Yeah.
Pizzo Day akabaki ametujoin. Of course he had this like African thing. You notice like alikuwa na African walking stick or something.
Like this bar, yeah, walking stick, yeah.
And of course considering that it was his event, that was good to see him. Ile tu ametucheki akakama katusalimia, and it was a good one.
Yeah.
Then of course kaka kwa ile table, the first thing muulizaga watu ni ile time tushamalizana na ma pleasantries na Octo. First thing naulizaga watu ni kuna chakula, because maybe tukirewind kidogo kitu ile happen ni like on that Tuesday sasa, because if we were to talk about that, ni I don't know, like kulikuwa a few things haziku happen vile tunataka. So by the time tulikuwa tunatoka tulikuwa tumedishi. So tukajiambia juu tunaenda pale kwa ile embassy hakuna vile wanaweza kosa dishi, si ndio?
Yeah.
Kulikuwa na bitings zingine. Zile bitings zilikuwa nini?
They had
Was it hot dog ama what? I don't know what it was.
They had this bread.
The bread and the kiss, whatever katikati.
The bread. No, that's like a sausage roll.
Yeah.
I missed it. Your time, yeah, tulikuwa napigwa picha na Zack.
Oh, you missed the sausage roll? Mi nilichukua mbili kwanza.
You guy, niliturn nikaona, oh shit.
Kuna time nilichukua mbili, nikichukua mbili, who was hatuko naye, kuna mtu alishtuka, I think ni Maria alishtuka.
See.
Maria wa MIC Cheque alishtuka, mi niko iko nene. Alafu Maria wa MIC Cheque mwenyewe anashtuka, na hiyo time alikuwa ananipatia story ya vile waliishiaga American Embassy, hiyo American Embassy sijui ni gani.
Na vile walidishi. Yeah.
Wakapata na sisi walidishi jo, ni Dan ako anacheka jo. Dan anaitwa nani?
Done?
Ombachi.
Eh.
Ati walishiaga hapo na Ombachi, ati washaishia, msee akatokea na dishi.
Eh. Eh.
Alafu ilikuwa like ati Ombachi akachukua vitu sita, akachukua assorted jo. Ikauliza jo, yeah, hamjipangi. Yeah, jo.
Yeah. Yeah.
Yeah, so they were there like, oh shit, wanafikiria ati Ombachi ati alijishughulikia peke yake. Hakuwa anataka kujua.
Oh, yes, yeah, yeah, I just see alikuwa chef.
And that's how it's supposed to be.
He was actually end consumer pia.
Zi, hakuwa. You know, he had been invited. Yes.
Okay, ah.
Na hakuwa anacheka na chakula.
Ah, mi hizo areas mi unajua mi uchoma. Mi I don't care. Mi kuna madhali nilicheki pale, of course, with the hizo mamkate na dips sijui ilikuwa sauce ya nini. Hii sauce ingine ilikuwa hapo ilikuwa na fish or something. Ilikuwa like minced.
Oh, mimi unajua si.
Sijaona like sauce iko na minced fish and whatever. So of course mi nikakam.
Mi I don't dip my shit in any. Mi sidipigi.
Yeah.
Mi nilikuwa tu chuk, chuk.
Yeah.
So nilichukua mbili na naye akashtuka jo.
Yeah.
Kazichapa kwanza nikarusha vijiti. Kabla ingine, then it took some time before ingine moja ikam. Si ndio?
Mi sikuziona tena.
Hizo sausage rolls. Ingine ikakuja nikaitandika. Alafu this is where now it starts getting interesting, because when in such environments what happens is kuna white people na kuna black people.
Yeah.
Na ikikame to black people, naturally I think kuna ikuwaga na hii inferiority complex ile, especially watu like certain different classes za workers waganayo, and you expect that level of inferiority complex amongst the like ama mawaiter.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nanga kuna huu waiter moja ule nitry kumuita, hata nilikuwa najua nakuja na masamosa, nikatry kumuita akanilenga, akakuja mpaka hivi, alafu I think akaitwa na madem fulani akaishia.
Yeah.
Alafu after kumalizana nao madem akaishia, akatry kupatia walami fulani dishi wakakataa. Alafu sasa eventually akaanza kudo the walk of shame akikamia area yetu, and I wanted to blame him, but I can't blame him. I think it's one of those things of Kenya where you lie to yourself that you need to serve white people first, and imekuwa passed from generation to generation, so treat say like they're special and they're not.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo ile like trying to get your ako ka sausage, nini ka samosa.
Nakumbuka I waved at him. I waved at him. Actually, the first person alilocalize. Na yeye it was my hungry ass, man.
Tukamwevia na akaishia jo.
Nimwambia buda hapa. Mpaka unajua nilo umempoint. Like sisi wote we are hungry, man.
Kuja hapa.
So of course alitucheki, but I don't know kama maybe kuna wale wasi
Yeah, walikuwa wamemwambia before.
alikuwa ameambia before ama wale alikuwa appointed. I can't blame him. Maybe his nini, his referrals, his referral ya maybe that catering company ilikuwa inakuja through serving the high guys.
Yeah, that's why we Yeah.
So
So we always have to give them the benefit of the doubt, but eventually, of course, let's give him credit.
yeah,
Alitufikia, tukabaki tumenini.
alitufikia. Yeah, tukadimbua, man.
And yes, a few of the things that stood out, of course, was like anyone who attended the event has to admire the way Octo create opportunities.
Yeah.
Because ulicheki kulikuwa na wamadha.
Yeah.
Wamadha, there's some older women who are there, they danced and they basically did something.
Yeah. Wenye walikuwa na this traditional nini nani Zaka alikuwa anahitaji tero something.
Teroburu.
Teroburu, nakumbuka Zak akinifunza teroburu hapo. And you could tell that these are, hata kama wanaishi Nairobi, they were representing culture yenu.
Yeah. Yes.
So they had some cultural dance hapo, of which was very good. Which was very good, yeah. I think hao ndio wali curtain raise sasa his listening session.
Yeah. Yes, alafu tutabonga tena juu ya Jalas, but another big shout out to Jalas, because Jalas vile alikuja, kuna time kuna bonga na yeye na ule boy anaitwa Soundcraft.
Yeah.
Soundcraft ni ule TikTok, anapenda TikTok as a producer.
Okay.
And in the process Jalas akatikiwa mother, and he just dipped into his pocket, got some few G's and gave them. That was good, and you could see it was unplanned.
No, yeah. That was good.
He just saw some old women.
That was good. That was impromptu, yeah.
Yeah, so that was good.
Ah, that was good.
And So yeah, but another thing pia tumeskip ni tukiwa hapo, vile tulisema tulipatana na watu wa Mic Cheque jo, tukapatana na kijana anaitwa Mwas. Mwas anajua kupiga picha, 'cause one thing Izira ya na Rapture wanakuwaga photogenic.
Hey, Mwas.
So this dude and Rapture, this, if they were women they'd be half naked on the internet. Hiyo ni kimoja naweza kuambia jo.
I should model you guys.
Ian and Rapture, hawa wawili wangekuwa madem, wangekuwa tu na thong kwa internet. Hizi raya zikiona kamera waga lazima wapige picha. So mi the next thing naona nachikijua Mwas wa Mic Cheque tu anapiga tu mapicha, nashindwa gani gani hizi tena. Kumbe hii raya ni impatia nini, and it took some really nice photos, eh?
No, mi niliona nani akiwa, he was so, no, Maria was so insisting as in, nani lazima nani Mwasa mchukue picha. So nikaona ile attention anaput, nikaona let me just try him. Because nikamwambia iPhone imeenda hivi, wacha ikirudi tutapi. So akaniambia ati next year work hard. Ni raha ya moto. So of course vile nini nikamdunga nikamwambia okay sawa, just take photos, unaona.
Yeah.
So yeah, akapiga. But anaona anainama ako kule. You can even had to look, hey, hii dude imeenda wapi jo?
Yeah. Yeah.
Mpaka na ngoja, ngoja, smile, a different pose. Okay, sawa, look away, sijui nini. So of course ndio akafanya some tricks.
Yeah, alikuwa hapo busy akinionyesha vile portrait ya iPhone.
Hizo ma sijui portraits and even how to adjust at studio lights. Some shit hata mimi sijaifika hapo kwa nini.
Yeah, I think that's the interesting thing of meeting people who are good at their craft in quotes, eh?
Yeah, so yeah.
'Cause majuzi pia aziko nini tulimit, kuna boy fulani alipitia on Saturday. Ni of course tuko tusha record the weekend update.
Ule wa colors.
Yes, boy fulani wa anaitwa Black Market. Boy anaitwa Kemi. And he came and he was showing us a few settings, and it was just ridiculous, like the way he makes it simple.
Yeah.
Mi sijalearn bado, so my nephew is still learning, and of course color grading takes time, eh, before ujue nini ama nini, but there are few basics he showed me, like hata nizambia wase mi ndo nilicolor grade ile show ya kuna like a show, it was supposed to be like 8 minutes long, ended up being 40 minutes.
Yeah.
Tulifanya na Erico, Eric the pilot, eh?
Yeah. Yeah.
Every other time with Eric Eotwe. And yeah, I color graded that and I could not believe, like, damn, this is me. Like, because of that, I just spent a few minutes with him and it's so good at his thing. So ilikuwa poa kucheki Mwas.
Sometimes master classes work.
Yes. So Mwas alikuwa mpiga picha za ira ya, alafu in the process akasema, wewe ndio ulisema tupigwe pamoja.
Yeah, yeah. I wanted us the whole nini, but Zach
Yeah, plus Zach, but Zach was going sijui where.
was on another mission.
Yeah.
Of course, I think we ask him later what he was up to, because every time I used Zach alikuwa anatoka toka.
Yeah. Yeah.
Yeah, you know there was cocktails and there was other things.
Okay. Okay.
Of tukibonga about cocktails hapo side ya nini, funny enough that those ladies were very, understanding.
Yeah.
Hakuwa na nini, hakuwa na, cause me niliorder kaniambia 7 minutes you get your cognac whatever, because the event ilikuwa nini na Hennessy and stuff.
Yeah. Oh.
So yeah, akakam na vile iliisha akakam akaniambia, hey, niaje, you had ordered something but unfortunately zimeisha. So nikamwambia no, it's okay.
Na mi pia mocktail yangu haikuja. My mocktail didn't.
You didn't get your mock.
Yeah, my mocktail didn't kuja.
He was just mocking you.
Yeah, I think like she was mocking me. So yeah, so
Yeah, so Mwasa nini akatutuanga hiyo. Yeah, na sijui kama alikiget on your good side.
Yeah, most because I found it to be interesting. Because me, like one thing I'll tell people, like I'm not good with photos.
Yeah.
I don't have that. Nini, mu feel weird. Hata kuna there's even one of those photos ila place nimedo hivi.
Oh, the posing and
I was literally pointing at someone to tell them like, I can see you. Alafu ikatokea, but vile nani alipata utafikiria nilikuwa nimepose for that.
Ah, okay.
So ilikuwa hiyo, but yeah, it was interesting ya kunionyesha sijui hiyo portrait what. Hizo ni vitu zile sijui.
Okay.
Another person of course ule tuliend up tumepata hiyo area ilikuwa ni Hype Balo.
Oh, yeah.
So the funny thing was ile time tuliingia, chiki msee nashindwa msee nishaimwonaga wapi. So akanigotea, alafu pia mimi nikamgotea, but ile niko 50-50.
Yeah.
So baadaye ndio nikauliza kina nani msee ni, ndio wakaniambia, "Yeah, ni Hype Balo." So ndio baadaye I was even able to talk like her conversation with him. Yeah, it was good to see Hype.
Yeah. Me, I've never seen him.
Yuko hapo. Yeah.
But na, I'm sure hata kuna part na move Kamenje and is there like I didn't know. Mi nilikuwa naona, unajua sasa energies, you don't go wrong na energies.
Yeah.
Unajua nikimove around the crowd, kuna wale wase like, yeah, ni aje, ni aje. Akicheki kamera, kuna nyota. Kama kuna DJ fulani, I think niko na move kama nje, then yeah. So, but yeye mpaka nikakuuliza like, who's this guy?
Yeah, nikakwambia ni hype.
Okay, that's hype. Oh, I'm like, good to see him.
Yeah, he went through it, eh?
Good to see him. Amerudi back kwa nini? Kwa the scenes.
Yeah.
Na anakaa tu, he's doing okay.
Yeah, he's doing okay. He was the MC. Yeah, na Calvin.
Yeah, na Calvin Wangoko, yeah.
Calvin wa Mics Are Open podcast. Who else did we see? Of course kulikuwa na Okello Max na Watendawili. Okello Max alikuwa hapo, of course nikatry kumuenjoy enjoy kidogo hapo vile kuna try nilitry kumreach out.
Yeah.
Kumleta on Iko Nini. Alafu alikuwa ananiangalia zile za I don't know who this is. So I had to introduce myself. Kasema like Iko Nini. So kulikuwa na hiyo Okello Max, of course, Watendawili. Right now Watendawili is like wanatenda mingi hapa Kenya.
Yeah, okay.
Who else did I see? On DJ Joe, si DJ Joe.
Winnie?
Joe Muchiri alikuwa. Alafu yes, Winnie Odinga.
Ah.
Winnie Odinga pia alikuwa. So ukipatanga na mtu kama Winnie, she's one of those people like if you get that opportunity you have to ask her.
Hata
So I had to ask her about her dad. So we had a very short conversation, but nilimuuliza like, why is your dad doing whatever he's doing? Hapo akasema tu honest. Akasema like, now my dad now is securing his own legacy. And it's not about Kenyans anymore. It's now about him. Unajua, like alitry the presidency, Kenyans were mka reject in quotes.
So sahi anacheza tu na CV.
Yes, mka reject.
Okay. Okay.
So to some degree I understand that, like ile, like you owe people nothing, because Raya Mob zilikuwa Raila will never be president. No, hiyo. So how do I owe you something? So there is that side which I understand. Ile kwa nini Raila ameamua kujipanga vile anajipanga. So nikatry kumuenjoy kumuuliza like utairudi Iko Nini? Akaniambia yes, yes, talk to my assistant. Nakuagaje? Talk to my assistant. Assistant iko hapo. Iko Nene.
Yeah.
So that happened. So and pia alafu nilikuwa nimesimama na yeye hivi. Udem sijui alikuwa amevaa perfume gani, but it just smelled like money. Juu ukitaka kujua perfume zina smell ka do ni perfume that are very earthy. Like they smell like trees.
Woody.
Yes, nature, but it's not, you understand?
Nature-ish. Yeah.
Like iko hapo, iko hapo.
Yeah.
So alikuwa na perfume ingine crazy sana. Nilikuwa naenda kumuuliza which, I was curious kujua ni perfume gani.
Oh.
Because to me the perfume was not feminine.
Oh.
You know, smell perfume alafu iko to me ilikuwa
Si kama hizi zetu zina smell ka pharmacy. Uko like, dude, hiyo ni nini?
yeah.
GlaxoSmithKline.
Yeah. So there was that.
Yeah.
Who else did I see that I found interesting?
Yeah. Yes.
So kuna huyo. Oh, another thing of course is finally tukacheki Boni.
Oh yeah, Boniface Mwangi, yeah.
Boni alikuwa hiyo area, and Boni ni mtu wa nguvu. And akaniambia that aliwatch ile video tulifanyaga. Tuliza is Boniface Mwangi.
Oh, okay. Okay.
And of course Boni, I'm always honest. I always tell people this is someone to me who I trust. People fight him because people can never understand how someone can fight for a country. Everyone assumes you're fighting for a country because you've been paid.
Yeah.
And it's bullshit. Sometimes you've not, no, not sometimes. There are people who love this country.
Yeah.
There are people who think this country can change. And according to me, Boni is one of them.
Yeah.
Acheki. So tuli have a discussion hapo, nikatry kumuri-invite tena to Iko Nini. Tukabonga bonga 1, 2, 3 things there. And then of course now let's go back to Jalas. Then Jalas akafika jo. So ile Jalas alifika, nikamcheki. I think hiyo time kwa tumeenda kuchukua coffee. So tulienda mimi na Ian tulienda sekta fulani hapo kuchukua chai.
Yeah.
So just needed something. So hiyo time tukirudi hivi ndio nikaona Jalas akiingia. Hapo vile Jalas aliingia akaenda kubonga na kina Soundcraft. Sasa hujui Soundcraft ni yule msee wa TikTok, napenda TikToker.
Okay.
So nikaona wanabonga, then I was like I need to go just talk to this guy.
You need to bonga na Jalas, yes.
So they, yeah, I need to bonga na Jalas.
Yeah.
So nikaenda nikamhit up, and the first thing akaanza kuuliza huyu Soundcraft, unajua msee ni nani? Of course Soundcraft hakuwa anajua because he's a young dude. Anajua tu kama Iko Nini Podcast ajui.
Okay.
Then the process we talked kidogo.
Your previous.
I think he's seen a few videos. Kama I think the most infamous video has to be the video ya Kingori. Vile Kingori alisemaga He has no stand. So mpaka kanienjoy like, hey, buda bado na invite wasee wakuje kunibash, which is, it's never my intention to invite anyone to bash anyone.
Yeah.
And pia yeye tukabonga, nikamuuliza siku moja nitakam Iko Nini, kaniambia yeah, well, I'll kuja, we exchange contact. So I'm really hoping to have that conversation with him, because one thing ile alinienjoy ni niambia like, "Buda, whatever you think you know about politics, you know nothing."
Ah, okay.
Aliniambia hivyo, like ati ye mwenyewe aliingia kwa hiyo game akanotice jo hakuna kitu anajua, like it's been like a crash course.
Ah.
Alafu nikamuenjoy hiyo story ya kujoin ODM, ya kujoin gava, and he was a member of ODM, and he made a very funny joke which I can't say because I'm sure most probably if he ever comes on Iko Nini he'll give the same explanation, but it was a funny one. So yeah, that was Jalas, and around the same time is when he saw the women, interrupted me, akaachia kakitu, which was good.
Alafu akanini, yeah. I think nilikamkumgotea hapo kwa nini. Notice he has a very firm handshake, by the way.
Yeah, as a politician I think you have to.
Because nilimsalimia alikuwa like, ouch, man. Damn.
Oh, ilikuwa okay.
Yeah, I was almost feeling like Alfred Mutua, man. Ni salamu kidogo alafu nakumbuka nikimuita mheshimiwa.
And cry. Yeah.
Ananiambia, mimi naitwa Jalas, mimi si mheshimiwa. Nikamwambia saa ni aje Felix. Poa poa. Alafu saa akaingia, so yeah.
Yeah. So we had that discussion with him. Hopefully atatokea hizi masai za Iko Nini.
Yeah.
Because musemaga like hizi vitu, of course we don't take them to heart, we don't whatever. It's like we're just trying to have conversations. Will we have opinions? Yes, we'll have opinions. Mi nasemaga I'm very honest, I'm more of the opposition side than the government. Right now government opposition ni kama haiko.
Yeah.
That's why mi saizi ni team Kalonzo. Like,
Because yeah, nani ya Jalas is very, because one of the things naweza taka kujua ni like vile alisikia baba amecross over to the other side na yeye alikuwa bash to crossing the other side first.
Yeah. It'd been vindicated.
Yes.
But sikumuuliza juu hiyo.
I think hii imempatia some lifeline.
Yes. Saizi I think if things stay the way they are, he's coming back as the Lang'ata MP.
Si ndio? Yeah. MP.
Yes. If things, cause unajua watu wa ODM ni watu vile msemaga, unajua shida politics, it's emotional, yes? So people's emotions are like, you know what, this is our guy.
Yeah.
So na expect abaki amerudi. Then kulikuwa na the Q&A session, of course, ile Calvo alikuwa na nini, so
Yeah, alikuwa ana host hiyo session, yeah.
So wewe ndio ulienda hiyo area.
Yeah, ali of course he was now yeye alikuwa anabonga about the album, the making of, and of course nasikia kuna wasanii walisample some paper bags somewhere. There's a track there. There's also some group from Malindi.
Yes.
And of course Dili ndiye ameproduce the track. Macadam amefeature pia kwa some track, and of course some girl there, can't remember the name.
Yes.
Yes. So those were the, of course, didn't see Macadam, but there's some guy there who's in the nini, who's in the video hapo kwa hiyo Q&A, and also another girl.
Yes.
So of course Octo was talking about his sound na nini, alikuwa anasema hii sound ya Kiohangla is almost close to Amapiano. So alikuwa anasema like, I don't know why people would gravitate so much towards Amapiano and then neglect this sound that we have is hapa Kenya. So of course, yes. Yeye akasema he started experimenting na hizi, because ukiangalia hizi album zake ziko na, hata ukiangalia Banko Tuch, tum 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 tum, na hizi tracks zenye alikuwa amefanya before. Sasa alisema that time ndo alianza ku gravitate towards this African, Kenyan whatever.
Yes.
So yeah, so basically hiyo Q&A ilikuwa tu ni about the structure of the album, which was good.
Which was good, which was good. Yes.
Yeah, of course Dili alikuwa anaulizwa like the very, I've never seen him. Sijaimuona. Mimi nasikianga tu Dili, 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 but yeah, so Of course, I'll explain his whereabouts.
Oh. Yes. Yeah, so it was a good one. It was a good one. Kuna ngoma hapo ime sample Indemoni, Indemoni, ten, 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 derere.
Yeah. Yeah.
So I'm looking forward to it.
Oh.
But I think by the time wasee wanawatch, the album itself is going to be on all DSPs.
Itakuwa DSPs.
So it's like one of the things ile tuna look forward to. So hiyo ilikuwa nini, like album launch ya Octo.
Yeah.
Africa ni remind the last time tuliona nani Costa Ojwang ilikuwa kwa the previous Octo.
No, ilikuwa kwa Octo listening.
Ilikuwa Lamu Nights.
Lamonites.
Alafu sasa tulimcheki hapo.
Lamonites. Last year Feb.
Ilikuwa last year Feb, eh?
It was last year Feb 8.
Okay, Feb 8, eh? So there was that. So we met him again.
Yeah.
And yeah, so it was a good one. It was a good one. So
No, tukimunga nini? I think I also met Nani Fancy. And I told him like Fancy Fingers.
Oh, Fancy Fingers. Oh.
Alikuwa anauliza uko wapi? Sasa akamwambia hiyo time ulikuwa umeenda ku get coffee. I think you went talk to Bonnie. So nikamwambia like, dude, thank you for It's You. Ile ngoma alifanya na Jerai. Damn.
Yeah.
Hii.
I need to listen.
Akaniambia, I don't know, everyone keeps telling me about that song. Naitwa It's You. Nikamwambia like, you gave it soul.
Yeah.
That is why people are connecting with it. So nikamwambia thank you for the music. Unajua like ile kitu ile kuhit and then inakuanga ni rare sana ukipata msanii you compliment him on.
Yeah.
Unamwambia like thank you, thank you for that, man.
Yes, on the music.
You know.
Because music will get you through some shit.
Yeah, because if I met nani Drama Queen, naweza mwambia like Mwafrika blast raha inampaka raha.
Yeah, raha. Like, yeah. Yeah, nafaa kuambia jo kuna vile alikuja akasema anataka kujua kama bass na bass. Kamchezea ngoma mbili Jay-Z a week ago na Raha.
Jay-Z. Week ago.
Sikia vile hiyo Raha.
Na raha.
Alafu sasa ngoma ingine iko na bass kali kabisa ni Boasty.
Eh, raha ili.
Unajua Boasty? Idris Elba.
Oh, Bossy. Bossy.
Yeah.
Sean Paul na sijui nani.
Stefflon. Stefflon Don.
Na Stefflon Don. Oh, yeah.
Yeah, wajua hiyo Stefflon Don kule imetoka. Kuna majuzi nikienjoy wife juu yake na hakuwa anajua.
I don't know.
Si ni Steph London.
Oh!
Yeah. So she just separated and she came up with such a name. You know, such a dope name, yeah.
Shit. Ah, Stefflon Don.
Yeah, Stefflon Don.
Ah, shit.
Ready for the thing fi connect. Hey, yo time yo samanga land the big thing pon the set.
Yeah.
Niko iko nene.
So I think hiyo ngoma inanikumbushanga nini Jabali, because hiyo ngoma ni ya 2018.
Odem waga.
So it ilikuwa such a big tune. It was everywhere, man. So Stefflon Don, no?
Yeah, so Boasty.
Steph London.
Yeah, Stefflon Don. So kuna hiyo alafu sasa tukitoka kwa stories ya Octo, acha tubonge juu ya a few things that happened.
Yeah.
Of course kuna hii video iko ina go round ni ya boy fulani alishikwa akicheat kwa exams. I think ilikuwa University of Nairobi, alafu I think ilikuwa medicine. And I did not like the way they treated him because they treated him like a criminal.
Yeah.
And he's not a criminal. Education ya Kenya, I think the person who described it the best was Kasmuel. Education ya memory. It tests how much you can retain information.
Cram.
Yes?
Yeah.
And maybe this guy can't retain information, but he can do other things. To treat him like a criminal, record him, end up akiwekwa kwa mainstream media, haikunimakia sense.
Parade him. Yeah.
So, kwako?
For me nilikuwa naona alikuwa na treat kama criminals, na at every institution inakuanga na disciplinarian, kuna kuanga na hiyo board ya if you do this, you know.
Yes.
Cheating has always been there.
Yeah.
It has always been there. It was there in my ear. It was there in your ear.
Yes.
It was there in my dad's ear. So na si kitu ati nini ati inakuanga that serious. So if kama umeshikwa, it's either you're disqualified, maybe that year you have to receipt for a paper, but making it a national whatever, as in the same government, wacha wanaambiwa ati sijui watafanya nini. We have people who have questionable papers who didn't even sit for that exam.
Yeah. Yes.
At least hawa, because ni about kucram, they just needed something to trigger their memory. Of course, because walikuwa wame strap nini phone and then headphones, so it's like an audio wanakuambia for this.
So,
So I don't know now how walikuwa naisikiza.
Yeah, ndio naweza taka kujua like walikuwa naisikizaje.
I think hapo ndio hapo ndio waliblunder, cause medicine, cause hata kuna comment msee alisema sasa hawa watu nini wana parade the dumbest cheaters cause they got caught.
Yes.
So like these are not the best.
Yes.
So of course chenye nilikuwa nashangaa ni how walikuwa nasikiza aje.
Yeah, naweza taka kujua alikuwa naisikizaje.
Yeah. Plus if you're doing medicine, I don't care. Kuna comment ingine nilicheki hapo ati, oh no, ati the fact that ati ni medicine. Nini, these are the doctors you're going to have. It's one thing to cheat kwa exam, but you can't cheat a cadaver, you guys. You have to operate a cadaver.
Yeah. Yeah. You have to operate.
Those tissues unaongea about, eh? You know, if you actually use those audios and navigate through a cadaver, that's good.
Yeah, it's good. It's good. Because you're using what you have.
It's good. You're using what you have.
Yes.
Yeah.
I think kuna time kuna mtu alijoke hivo alikuwa anasema like wakiwa chuo, I don't know, it's unrelated to this I think because I'd seen it somewhere on the internet.
Yeah. Mm.
Kwa sema ati wakiwa chuo kuna model alikuwa anaambia you'll never walk around with a calculator full time.
Mm.
So that's why you need to akaanza kujoke phone. Nowadays people walk with calculators.
Yeah. Oh, full time.
Kitambo ilikuwa you never had a calculator on it. Ilikuwa literally, yeah.
Nakwambia logarithms.
Mpaka imefanya nikaanza kufikiria juu yake.
Shit.
Do calculators still sell like they used to sell? You remember like physical calculators?
Yeah, for high schoolers, yes.
High school kids.
For high schoolers.
Because you know it's bullshit in real life.
They do.
Huh?
Mm.
Like in real life, nikikupata na calculator na kuangalia gazeti za kuna hata kuna
Well, no. FX82MS. Casio.
Yeah, nakumbuka ulikuwa unaenda kwa biashara mbele ni pesa ngapi?
Yeah. Mm. Hadi ilikuwa na cover jo.
Nini tena? Anaanza kucalculate.
Hadi ilikuwa wrapped.
Yeah. Yeah.
Yeah. Na iko attached to some whatever.
So
Yeah.
yeah, so huo boy, like for you to be treated like that, I felt like hiyo pia ni invasion of privacy.
Yeah. Mm.
Like my education is private.
Yeah. Mm.
And alafu still of course tukistick na hii story lazima tubonge juu hii story ya nini ya the town hall meeting.
Mm-hmm.
Because apart from the town hall kuna dem alipigia president nini magoti.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
But then there's this dude called ni Salim Swaleh, former journalist.
Yeah, Salim Swaleh.
Alienda kwa internet akaanza kulia. So wewe ulifuatilia story kuliendaje?
Mm. Yes, of course yenye nimefuatilia ni ya Salim. Ingine missed a bit.
Yeah, so nasema because to me it was the same thing.
Yeah, Salim.
Like this girl kneeling for the president, it's like Salim Swaleh going online.
Shit. Nani Salim Swaleh of course amekuwa accused for sijui embezzlement, sijui ya 5.8 million. He used to work for ofisi ya Mudavadi, eh?
Ma DVD.
Ma DVD. And now it's like he's jobless. So he was pleading to his master, the president.
Yes.
He was pleading for forgiveness juu ya betrayal. Na akasema like sahi ako, his finances are depleted. Just I take that to note, like he's being frustrated by his lawyers, he's being frustrated by the police.
Yes.
So hii part ya lawyer niliget, cause sana sana kuna kuanga na hiyo puzi ya justice delayed is justice denied.
Yes. Yes.
Tulikuwa na nani hapa, CS wa nani, former CS wa interior, nani, remember his name?
Eugene.
Eugene Wamalwa. Tukamuuliza about of course your family, your family whatever ya, of course kuna disputes za property ya nini kijana Wamalwa, na akasema the matter is still in court. And that guy died when was it? More than 20 years ago,
Yes. 2003.
2003.
Tuliendaga hiyo funeral. Nilikwambia sisi kaa nini? The University of Nairobi.
Yeah, nyinyi mlikula ile bull ilishindanga KTN hapo, because I saw a bull was slaughtered.
Tuliendaga hapo. Sijui hata tuli nini, but nakumbuka tuliendaga huko. Raya mob sana kwa zimenokia Yvonne hiyo time. Kwa hiyo buda njo saizi Yvonne ni widow jo. Kuna vile.
Yeah.
Hapo najua ilikuwa we were in our early, early 20s, you guy, like our early 20s, you know the way you have those throbbing ones.
Kaona window of opportunity.
So ilikuwa hiyo time, yeah.
Yeah.
But we went for that trip.
Yeah. Erection at a funeral.
Yes, alafu pia apart from that, hizo trips za kampo tulikuwa tunapatiwa per diem ya 700 bob per day.
Okay. Yeah.
So 700 bob, I think tulitoka, yes.
Yeah, 2003 700 was ni kama tao mbili sahi.
So tulitokaga yes, yeah, ilikuwa thao mbili.
Omotha. Yeah.
So maybe hiyo thao mbili right now maybe it was like 4K, yeah. So tulitokaga I think on a Friday, funeral ilikuwa Sato, tukarudi on a Sunday. Ilikuwa 3 days, I remember it was 2100. Yeah.
Ulimlia?
Kuna boy wangu fulani anaitwa Difre.
Eh.
Alikuwa Mafredi, alikuwa one of the, alikuwa, was he in Sono ama there's something he was head of.
That made it possible, the trip. He used to be my dude, so he organized, nikabaki nimeishia, tukaishia hiyo trip.
Okay.
So yeah, so Wamalwa, it's a long time ago. It's now 21 years back.
Yeah, na bado the wanasema he was hoping now the court finalize.
Yeah.
So back to Salim. Salim anasema every time anasikia ati court hearing, he's broke. Kwa sasa lawyers wake wakiappear, they want something. Unacheki? I don't know makarao. Now hapa kwa makarao ni kama alijikaranga. Because makarao lazima itishe tu hongo. Hongo ya nini?
Yes.
So what are they protecting you from? And plus, okay, I didn't feel remorseful, and a lot of Kenyans wamesema hizo ni crocodile tears.
Yes.
If you are claiming that's betrayal, is that admitting you're part of
Oh, 'cause anasema alibetray
the president?
the president, not even Mudavadi.
Yeah, I betrayed you. Yeah, si alisema this is I've decided to make this video because I've tried so hard to reach you, but your people have been taking me round. So Mr.
To reach who?
President, yeah, it's the video addressed to Mr.
Oh, Mr. President. Okay.
President.
And that's disrespectful to my DVD, considering it's Mudavadi who gave him the job.
Yeah.
Okay.
No, after nini, I think after that he's been replaced, by the way. Kuna raya fulani imetake job yake. Yeah. This dude before nini, this dude before, why people are not, showing remorse towards him ni, he was a nini, opulent guy, you guy.
Remorse. Arrogant. Oh, nilichekia hapo wasome mpost na magari ya kifahari.
Yeah. Before machozi. Before machozi and after machozi.
Yeah, wacha nione ja.
Eh? So yeah. So kitu ingine nilijazz ni I didn't even know this guy can talk English, you guy.
Because umemzoea na Kiswa.
You guy, I think Kiswahili, I think ametry kujitetea na Kiswahili imegonga ukuta.
'Cause hii yake ni funny, 'cause I remember there is a time that anaitwa nani?
Yeah.
I think kuna time kwa tunabonga na Mureithi, and I told Mureithi that I'd want to interview this guy. Afu I think Mureithi akaniambia like, umse kuna vile yes kumpata itakuwa that hard. So yeah, office ilikuwa Director Press Service, Office of the Prime Cabinet Secretary and Ministry of Foreign Affairs, blah blah blah. Yes. Ilikuwa hiyo. Wacha ni cheki, I can see na I'm going through his Instagram, naona the last video alipost ilikuwa 14th of June and alikuwa kwa nini. Then nacheki Prime CS Umoja wa Afrika alikuwa amepost pia hizi stori za kulaunch Raila. Yes, Kenya for AUC. So yes, he was involved. He was involved, he was involved, he was involved. Then posting his kid, of course, which is important. A lot of the stuff I'm seeing is not so bad. You know, because nacheki hapa international departures.
I think they just grab.
I love Zimbabwe. Okay, I don't see, I'm not seeing a lot of opulence level mnasema. Oh, okay. I see the Prado.
You see, I think that's the photo.
Easy Saturday.
Ni yenye amevaa like some blue and grey sneakers.
Nah. Yes. Hizo ni Jordans. Yaani tu hizi jua Jordans kiziangalia. Alafu niko sure Jordans zake si hizi zetu. Lazima ikuwe ni the right price.
Wow, okay.
Eh.
Okay.
Na mcheki huko alikuwa na mitigi akina wasiwa Mukuchu, akina Godi tena, Ranskubi.
Okay. That's where it got inspired to Mukuchu.
Okay. Okay, naona.
Okay, so I think sasa now when you do such a thing, of course, hizi vitu ni allegedly bado.
Yes.
But I think he's kneeling facing the right nini, center of power.
Yes.
Because every dude yenye ishaikuwa na scandal, you guy, ikabend the knee. Yeah? He's been acquitted so far.
Yes.
Ukiangalia wale watu wote walikuwa na questionable whatever. Like Linturi is still roaming this earth. I think he's doing, yeah, he's playing his cards right.
Yeah, Linturi is still.
Like 5.8 million in him. That would poison the whole
So it's okay, but him crying, because I think as a man kuna kuwaga na zile vitu zile you should do in private, yes?
whatever. Yeah.
Like ukilia, does it help your situation? Unajua as a dude, like alafu hii story, 'cause hii kitu imekuwa ikihappen sana na people, like we worship politicians. So inakuwaga hiyo, 'cause can a man's tears move you? A man's tears of, yes, it moved voters, yes, but a man's tears of Them going through shit, not at grief, because no grief will move you.
He moved voters. Yeah.
Like someone starts crying and they've lost a close family member, you'll be moved. But someone starts crying because they've been accused of a corruption deal, which most probably for you to be prosecuted, lazima, because I'm sure these politicians know there's a lot of corruption going on in their nini, and there's an acceptable level of corruption.
Yeah, of course. Ah, no. Fuck that. Yeah. Yeah.
So for you to be whatever, I don't know. Yeah, alafu 5.8 million is so little money to corrupt, bana.
No, 5 point is so little in this.
Inafaa kuwa 580 million.
Yeah.
Unalia unaangalia kaa bado cheki, kaa bado gunia imejaa do.
Maybe you should add some zeros to get attention. Yeah, like hii kijana ya 5.8 tumeongea naye. I'm sure that's the,
Ama $5.8 million.
yeah, 5.8 million.
Makes sense. If it's million, has to be dollars. Kiwa mbaya sana hata rand haitoshi jo. Dollars. So I don't know. Personally, I'm not moved by his tears.
Plus I think now that you umesema like the amount, because pia mi niliangalia 5.8 million, 5.8 million.
Yes.
I think it was a setup.
Yes.
Saa hii naona inaweza, this dude might have been set up maybe.
Oh, okay.
Because hiyo ni small money.
That's why nashindwa, because 5.8 to risk such a job, because I'm sure salary yake he could make your 5.8 million if it's in a very long time, it's in 1 year.
Ile corruption yenye tunasikizanga hapo.
Nacheki.
Yeah.
So to risk it all for that, because 580 million I understand. But wacha endelee kulia. As a dude, sitaki kulia kwa internet. Nah. The same way I saw some,
The only chance unalia ni
I don't know, man. Like nikipatikana kwa hizi protest natandikwa na makarao hapo nalia. Acheki. I'll cry because you understand that's the natural thing to do.
Yeah.
But to cry because of a corruption deal that you've been accused of, if you're innocent, you're innocent. And I feel like if you're innocent and you know akina Mudavadi, then you'll come out unscathed. Sindio?
Yeah.
But crying, alafu I always have a problem na wase huchukuaga camera, then they go on camera and then wanaanza kulia 'cause inakaaga scripted. Alafu you post. Like hii time yote umelia, kuna a very funny thing ile nilionaga, like ati watu wa casting wa States wakicast as an actor and there's a crying scene, they'll know if you're an actor or not an actor through crying. Naturally itakuwa maybe una play some dude called who, John, tunaita kwa John cries ama John cried.
Don't Kiriamiti. Okay.
Yes, una play Kiriamiti, John cried.
Yeah.
Naturally as Ian, ukiona John cried utakuwa
Yeah.
upige nduru. But a true actor knows that most people don't cry when they need to cry. We fight tears. Machiki, like ukiwaga nini ya kufight, unakuwaga ile you don't want to cry, ni ile like you're controlling yourself.
Yeah.
It's not something. But a fake actor itakuwa like cried, itapiga nduru, ita acheki.
Crying foul.
Yeah. That's what nachekigi. Kuna history ya crocodile tears and not, but yet, yeah, I'm a casting director.
Yeah.
They're really good at their shit.
No, but yeah, so Swale gave a performance, you guy, of his lifetime. He's fighting for his life, you guys.
Yes, Kalasha Awards.
So Kalasha Awards, I think.
Okay. Alafu of course tukibonga juu ya gava, another story lazima tubonge juu yake ni kuna picha ilitokea ya David Ndii. And David Ndii looks like he swallowed the whole government budget.
No.
Like kuna rais, unajua kuna round bambaga sana.
He's digesting the budget. Eh?
Like ukaenda niambia niko na hii kitambi yangu jo, Ndii anaweza nishiba mara, like damn, Ndii nini ina happen?
Okay. I've seen worse. I've seen worse.
Cause is this alcohol induced? Is it kwa nini ananona hivi?
No.
Cause hii job when you're doing it well unafaa ku lose weight. Unajua hivyo, like vile Obama alikuwa na lose weight.
Yeah.
What is Ndii eating that's making him this?
He's eating our hopes, you guy. Is and corruption.
Okay. And swallowing his pride as he defends this government.
This is swallowing your pride every day. Can get you to this. So yeah.
Wa because Ndii jo, I don't know what ni, but still.
Hii ni stress. Pia kuna time pia depression as well. Inaingianga nini?
But muteteaga Ndii.
Either unaweza lose weight ama ugain. Kwa sasa now maybe.
Mutetea Ndii.
Nasemaga he's working for the Gen Z movement. Because to me ndi he's always telling us, do this, do that, this is not effective, this is, you know, Johnny say he's telling you your secrets. And you're like me, if I was Ruto, I'd have already fired him. So yes, I might make a joke or two about yeye na weight yake, but I still feel he's there for the moment. Alafu talking of eating, jo, kuna hii video moja nilikuwa naonyesha Ian, jo, ni video ya dude fulani iko maside za Asia. Na wase wa Asia waga ni watu interesting sana because of the way they eat. Musemaga like I admire their palate. Like hizi raya hukula kitu yoyote.
They would survive anywhere.
Yes. So hii raya iko na dishi jo tu fish fulani tula in Luoland tunatuitanga fulo. Tunaitwa fulo. So fulo tunakuwaga ni tu fish tudogo, ni kama tu tilapia hatujafika the level. So I don't know if they actually tilapia because they only eaten when they are small.
Okay. They look like baby tilapias.
Yes. So hizo fulo nazikumbukaga jo. I don't even remember the last time nilitukula, but ilikuwaga jo ukikula fulo unaambiwa make sure umenini, kama unauma uma mifupa kabisa. Alafu kasi hivyo tukiwa toi mother alikuwa anatu advice tu tutoe.
Yeah, the flesh of the bone.
Yeah, the bone, yes.
Yeah.
Alafu unakakula, alafu una make sure uko na kuon kubwa. You just in case ka hang hapa unafaa kumeza sembe ikagonge kakingia.
Oh, kuoni. Iende hii.
Yeah. But sasa hii dude ya Asia was eating it raw bana.
Ah, I get it. Yeah, na ichaparo, man.
Anaingiza tu kwa some sauce and some leaves.
Ni like hot, hot whatever. I've seen it. Even a lot of Chinese, Japanese delicacies. Eh? They just get raw fish and then dip it in hot soup.
Yes. Sushi.
Set hot soup yenye iko kwa like yenye iko kwa fire or something. Ni just nikulete tu whatever, then I dip.
Ah, 'cause hizi raya zinafanya wajaka tunakaa ni kama sisi si watu wa fish.
'Cause hata si hata follow is just nini following your every move there. Like and I see na blink.
Yeah. Ukicheki tu fulu tuna nini hivi.
Hata kana blink, man.
Yeah.
Like, why are you doing this?
Alafu kitu fani ni sisi kawa wajaka, Si nini?
Eh.
We always get the scales.
Tunatoa scales.
Okay, these dudes, unataka kuniambia yule raya umetoa scales?
Yeah.
Inazikula pia jo. Ila ikienda kutake an inch, you don't want to be anywhere in the vicinity.
Yeah, man. Like,
Yeah, but I still admire their palate. Like I admire. And maybe because hiyo raya uko chikio raya inadishio kitu ikai imenona sana. Maybe that's how we need to eat our food. I don't know, man. But
I don't know, maybe we were, if unaweza pata maybe we weren't supposed to be cooking food. Because how did we survive to this point?
Yeah.
But then again, ukiangalia that dude, na of course how COVID came out. Ni kama unaangalia tu, ni kama ni bubonic plague ingine.
Yeah, because this
Yeah, those guys are special. Because kuna yenye hata hukula frog jo.
Because this yeah.
Unaona frog bado zina blink. Zina blink macho kwa nini?
Yeah, kuna dem nilionanga akikula frog. Tule tumiguu tuwili tukiingia ndani yake.
Ah.
Hatu waga ni serious. That's one thing you have to respect those dudes.
Like naweza taka that nini?
Mi si nakwambia, mi I admire that palate.
Yeah, ati ukiangalia tu.
Ila ati nikipata tu Omieri kwa hao, I don't even, before I think of Omieri as a god, I've already thought of Omieri as a meal.
Eh.
Because me, you take away my fear of snakes, eh? Utakuwa umenisaidia sana.
Because that actually, there's a meme I saw.
Utakuwa umenisaidia.
That you find this in your house, what do you do? So it's a snake imejicoil kwa grill ya oven. Eh? So of course pale kulikuwa imeandikwa you do, what's your next move? Sekaza kupeana food recipes. Sijui medium rare, sijui whatever, yeah. But for me, the fact that hata niliona kwa hiyo nini, kwa hiyo oven, I had not thought of even turning the oven on. I thought of abandoning that house. Nacheki.
Lakini bado mujiteteaga hata hii fear yangu ya snakes, eh? Unajua kuna zile muaga sure si poisonous, kitu kama python, unajua. Hii shit inakuwaga tu na kuogopa ndio haijafika level where it's either I eat you to survive or I can eat, mimi nakuwa Chinese. Yote ndio raya zitajua jua vile unajua sika kuna raya unajua kuna macho ndogo.
So tukienda pale,
You get mtajua niko na macho ndogo. You get I'm eating that shit.
I think kipata na python unafaa utoe glasses.
Yeah, chezani. Yo, ijue. Ibaki imejua this one, why does he have so much melanin? Yeah, but I'd eat a snake. Yeah, like you, unajua vile
So tukiwa pale Fogo tuambiwe next ni like from the land of sijui wapi, this is Omieri.
Yeah. Okay.
'Cause hata story yako vile umesema hivyo imeniremind. Kuna story fulani niliona hiyo time ndo nilinotice I've watched too many movies, eh?
Mm.
Niliona story fulani ati ya Africans are being dumped in the desert. Africans wameenda Europe, wanadampiwa kwa deserts, alafu wanaachwa.
Mm-hmm. Mm.
So ikafanya nikafikiria juu kwa desert hakuna chakula.
Mm.
At some point you have to survive.
Mm. Mm.
So the first dude kudedi, sinajua itabidi tu muidishi tu ya raya.
Yeah, just yeah, mnakula tu your liver.
Hauna otherwise. Yeah, alafu sasa shida ni mkuwe saved na sahio mshazoea kudishi thigh. Oh shit.
Yeah.
Alafu life ni serious.
Left is serious.
Life ni serious 'cause mzadishi raya, alafu jo mdishi kila kitu jo.
Mm. Mm.
Wewe ulikuwa umeenda round umerudi, the only thing imebaki ni sehemu nyeti jo. Nyeti lakini itabidi upike kwanza kabla udishie mtora.
Shit. So unaamua ni rasa ama ni
Oh shit. Yeah. Umeachiwa either rasa ama jet. Na ni either hiyo ama kifo. Damn.
Ah, you guy, mi na go to war na rasa.
Ay, shit.
You guy, I go to war na rasa.
Damn. Yeah, unasema
Eh? You guy eat ass.
afadhali la rasa kushinda 'cause bolingo nayo ukipatikana nayo alafu ukisurvive, try to imagine.
Eh. Eh.
Alafu hiyo time hakuna moto. Just you have to eat it raw.
You guy.
You get patikana nayo, cheki.
Okay, hiyo na smash kwanza na mawe.
Yeah. Yeah, cheki. Are we when we were saving them. Yes, kingine. Ile
Eh, because
shit. Hapo unajitetea.
eat a dick, nigga.
Wewe unatumika kama mimi ya hiyo hero.
Eat a dick, nigga.
Every time dude nataka kutukana raia na tupa picha yako. Waweza kuwa some shit. But it made me think of like what would I do to survive?
Yeah. Shit. So dick can save your life at some point. Yeah.
Yeah, what would I do to survive? Because I think hiyo ndio kitu moja ile like I respect wase wa Kenya kutoka kwa hizi regions watu starve to death.
You can do anything to survive. Anything. Mm.
Because the fact hakuna raia ishaifikiriaga like damn, if I eat this dude I buy 2 more days, eh?
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Cause me naonanga like guys are hungry and nasikia ti ng'ombe ilikufa jana.
Yeah. Kufa nayo jo.
Eh? I don't know, like nilisikia sijui wakikula sijui what might happen. But
Yeah, but hiyo time jo, mi either mi ama ng'ombe. Mi hata kuna vitu mob siduigi.
yeah.
Kama hizi vile naonaga ati huko hizo ma country ama nini ati country, makaunti kaa kina Turkana unaweza dunga ng'ombe alafu uvute blood.
Mm.
That'd be a vampire. You guy.
Mm.
Hey, shit.
Mm.
I'd be a vampire. Alafu unajua sasa shida ni hii damu iende ikuwe confused turn into erections.
Mm.
Like this. You know? Blood in your system. Yeah, but tukimalizia hata tubonga juu story.
Yeah, man. Yeah.
Kuna hii story moja msali tu alibaki ametutag kwa Instagram.
Mm. Yeah.
Na story ilikuwa ni kuna msee amekuwa arrested I think for inappropriately touching a minor.
Mm. Yeah.
So the video was there. So ni msee anatembea, alafu akitembea nikaa anaguza dem.
Mm. Mm.
Alafu nasikama na huyo dem alikuwa nini? Huyo dem alikuwa what's it called? Like under 18.
Mm.
And it made me think, because sasa wife wa msee ametokea akitetea the guy.
Mm.
But to me when I watched the video I was like, he's the one who put himself in that position. Because if you are walking, you don't start stretching your hands ama anything around women, whether they are mature or they are not mature.
Mm. Mm. Mm.
Because right now if you are to ask me if this guy is 100% innocent, sijui. Because why do all that and there's enough space on this side? Like unaweza pita, usidu, unajua accidents happen, yes?
Mm.
And I think kuna zile vitu kama mi nakuwaga very conscious in nikiwa situations.
Mm. Yeah.
Nikiwa na place mademo wako, I make sure I niko as far as possible because sitaki any scandal.
Yeah.
Something can happen by mistake. Raia hata inaweza kunini alafu end up umegusa dem, alafu ikuwe like unaelewa?
Mm.
Like we are always suspects ikikame to his story.
I get it. Mm.
So wewe uliona video, do you think
I saw the video. I got the same vibe as you because you can never, if you are good at it, you might get away with.
Yes.
And of course, he might also be, wrong place, wrong time.
Yes. Wrong time.
Nacheki. So I hope he's innocent. So naweza sema hivyo ndio sikuwa ati even the girl was just touched by her, but also if he's not, then he should. But wase walikuwa nasema like ukiangalia CCTV footage, I don't know, to the wife alikuwa nasema like there's nothing. But damn, yeah, it's for men, every time just know you are a suspect. At any time you are a suspect.
Yes.
Unaweza kuwa mistaken identity, kuiba.
Yeah.
Mimi I choose clear paths. Nacheki.
Yeah, mi sitembei karibu na mademu hivyo.
Hata kama demu uko mbele yangu, unajua hata kama nikiona una swing rasa sana, I move lanes.
Yes.
'Cause you know you might be on some shit, anaweza kuwa on some shit alafu aseme like nimeshinda nikimfuata. Na mimi I'm just heading to the same direction.
Yes.
The same way mnaweza toka hapa uende Nyakache, kuna ile ndae hamwachanangi because you're always on the maybe same heading the same net time.
After
So ni kitu yenye if you are a guy, just know anything inaweza happen.
Yeah.
Anything. Hata you get, hata nikisikia leave alone. Kuna clip niko, kuna nini, meme fulani niko nasema do's and don'ts in Nairobi.
Yes.
I don't even walk close to vendors wa matunda.
Yeah, kunza kanyaga by accident.
We knock.
Hafu atataka kujua, itakuwa ni madharau, itabidi ulipe.
Yeah. Ama mahoka mwenye nini ameweka nguo. Because you know these are oppressed people. They're just there. Ile time wameona hakuna kanjo and then unakam kutry ku crisscross. Okay, first of all, wao kuweka hizo vitu ni illegal because una obstruct traffic and you might end up being knocked over.
Yes.
So hiyo ni nini, hiyo ni sad scenario.
Inakuwaga ni hurt people hurt people.
Plus imenikumbusha story fulani, yeah. Story fulani nakwambia, like being a man can, waking up you don't know shit but so mi niko keja place nilikuwa naishi, and then there was an autistic kid.
Yes.
So mi nimetoka hapa like nimeishia, nimefika kijani asubuhi, and I just feel like unajua ile time yenye umezoea kushit, you must find yourself taking a dump at that time most of the time.
Yes. Yes.
Nimefika, so kaingia kejani na nini, so nimerudisha mlango but I don't knock. So this kid amelikuwa amezoea because of course I have a small kid, so there are kids who hang around.
Yes.
So this time alikuja akaingia. So me, I'm just there taking a dump and then the kid just walked in.
The toilet.
Walked in the toilet. I'm there like, what the fuck? So vile niliona hii story nilikuwa nabonga, nikaona, oh shit, actually ingeni no, it's just nimwambie toka, toka, toka.
How did you get the kid out? Nakakubali.
Yeah, so akakubali.
Shit.
So I never thought about the consequence. Mi niliona like, oh, no, ni mtoi.
Yes.
And I was also like, it was embarrassing for me, like what the fuck, and I should have closed that door. So saa hii ndo nilicheck hiyo video nikaona, fuck, what if this kid aende alikuwa, where were you? You know, it was, ilikuwa kwa nani, kulikuwa na baba nani kwa choo. Oho!
Alikuwa ananionyesha dudu yake. Nimeona dudu yake. Unajua hivyo?
Actually, that's being caught with your pants down, 'cause hata ningetry uko like pia wewe aungekuwa unanitrust anymore, 'cause they are like atiena alikuwa wapi?
Yeah.
'Cause there's always that nini. So being a man, the same way like being a girl and I'm do's and don'ts, like nini, being a dude.
Yeah. Being a dude, lazima ukuwe nini of your environment.
Mi utembea, ushaitembea kwa streets alafu a lady just knocks your groin 'cause ana swim con. Yeah.
Oh, hiyo jeni happen.
Sometimes you happen 'cause me I traffic, 'cause kuna time nimegongwa deki alafu nikaslapiwa rasa at the same time.
Yeah, I know.
So
Na ilikuwa intentional ama accidental?
no, it was accidental.
Oh shit. The odds of that happening.
'Cause you know the akiswing and then oh shit.
Wewe sasa inakaa, wajua zile odds zako za kushinda jackpot.
Yeah.
Inakaa zilienda hiyo siku. Because the odds of that happening. Iza.
I almost protested, but it's unfortunate.
Umsemi kile naweza sema, anyone who watches that video needs to know.
Yeah.
Mimi nakuwaga na rule. Nikae hivi, kuna dem hapa, si ndio? Mi niko hapa na nimevaa sweta na nasikia joto. Nitatry kucalculate. Kama nitafanya hivi niend up nimemguza. Afadhali ni sweat.
It was a burning heat.
Yes, wacha tu nikae kwa hiyo sweat. Kama si hivyo nitatry kumove Akiwa hivyo ntatry, yani I'll try anything to avoid touching her.
Yeah.
Kitu yote inaweza end up ikilukiwa as inappropriate.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So the same way, if I'm in a supermarket ama place kama hiyo na nione dem, sa try kumove.
Yeah.
I think msee alikuwa na move bag. I won't try to move anything that might make me touch them.
Yeah.
It's just one of those things ile like hivo.
Mm. Yeah.
Because another thing ni what if ukimove hivi alafu end up umeguza kitu yake, alafu ikanicall kwa try kumnyang'anya.
Mm. Yeah.
Takuwa mwizi, hakuna mtu atataka kuconfirm ati ni accident.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
CCTV by time inaonekana you'll be dead.
Yeah.
So you have to avoid any sort of contact na nini. So if the guy is innocent, all the best.
Mm.
If he's not, then he'll get what he deserves.
Yeah.
But for anyone out there, avoid anything that makes, yeah.
Mm. Just avoid unnecessary whatever. Yeah.
Ni kama hata vile muchukiaga mi tuseme if I'm in a tight space and I need to pass katikati ya girls hivi, tajua nikipass hivi nitamguza na nikipass hivi, yes.
Mm. Mm. Maybe part of your body. Mm.
So itabidi hapo, itabidi tu niseme excuse me, mzani create a space so that I peace, because ukipass na any way itakuwa because let's say even there is a dude this side and there is a girl this side, it's both.
Mm. Yeah.
I don't want, I just need clear the path for me.
Oh, yeah. Plus also some shit dudes do, eh? If you're in clubs, usiende dem kudance naye by force.
Yeah. Kuna kuanga na hizo creepy dudes, not for you.
She's shaking that ass, but it's not for you. Please avoid. It's either you might get smacked by the dude, ama this girl might actually accuse you of assault.
Yeah.
Unacheki. So yeah,
Yeah, 'cause talking of that, imefanya nimekumbuka nini, kuna dem fulani niliona on Instagram.
mm,
Hiyo sijui kuwa ulimwona, but I don't think we can share that video, but kuna huyu dem alikuwa na twerk. Ana twerk ingine jo ingile mpaka nilishindwa jo, like kuna watu walizaliwa na kiuno jo.
mm,
Alikuwa na twerk design ingine, kwa anaitwa nani jo?
mm. Nila like some few weeks ago.
Yeah.
Nyata.
Ilikuwa hiyo kweli. Wacha nione kama ni huyu jo. Alikuwa na nini kadem fulani tu yo post tu hizo ma video za kutwerk jo.
Mm,
I think anaitwa demu wa TZ, anajiita Pipitida Official.
mm,
Sasa sijui kama hii ndio hainikalio ile niliona, but that's her name, eh.
mhm, mhm,
Odem anapostigi video zingine za kutwerk ile unashindwa jo kunaendaje jo.
mm,
But hizo ni zile tunaziangaliaga tu kwa mbali na tunaziachia hapo, tunafurahisha tu macho.
mm, mm. Yeah.
Ni Pipitida Official kutoka nchi ya Tanzania.
Mm. Yeah. Okay.
Huyo dem anafanya vitu zingine za ajab.
Yeah. Yeah, I think it's her.
Ikikam tu hizi uliona hiyo video yake?
Because alikuwanga na that animal print stuff, si ndio?
Kuna video yake fulani jo saizi ina go viral, eh? I think ana dance, I think ni ngoma ya Rayvanny.
Mm. Mm.
Kuna vitu zingine zile anafanya jo, unashindwa na yeye jo. Like ni nini hizi jo? Ona vile zinamuviwa jo.
Ni mazinga umbwe haya.
Unaona? Mazinga umbwe jo.
Mm.
Ona jo. Hey. Na kwa hayo machache tunasema kuwa asante sana kwa kuhudhuria hiki kikao.
Ah, yeah.
Unajua nabonga kama mtu wa TZ ndio hawanyiterada.
Yeah.
But hii vile tumesema tulikuwa tumetoka nini ya Octo, tukaamua since hakuna kitu yote ya raya kucheki, acha tubaki tumenini, alafu tutabaki tumeona kumeendaje.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah.
But asante sana kama kawa, si ndio?
Yeah.
So vile sumaliziaga na remind tu Ian asisahau I'm a government agent.
And a nini?
Yes. A government agent,
Agent, a what?
an atheist and a homosexual.
An atheist and a homosexual.
Yeah. Raia iliamuaga hivyo jo, but kuna mbili siwezi kataa, mimi ni government agent na pia siwezi kataa kuwa mimi ni atheist.
Yeah.
Hii ingine ya tatu mtaniharibia familia bwana.
Mm. Mm. Yeah, manzi.
Yeah, utabaki nimefanya jo, nimepata vitu za sifai kupata.
Mm.
So yeah, asanteni.
Yeah.
Kama kawa, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.